Poa, niambie.
Dakika 90 zimemalizika, tumeona mlicheza vizuri sana, lakini dakika za mwisho mmeweza kuruhusu goli. Labda forcing ya Simba kipindi cha pili iliwapa pressure?
Unajua Simba ni timu kubwa na ina wachezaji experience wengi. Kwa hiyo wana ujanja ujanja mwingi wa kutafuta goli. Kwa hiyo wamefanya ujanja wao, wameweza kupata nafasi, wametumia na wamepata goli.
Kujiamini kwako sasa hivi tumeona kumeimarika. Nini hasa ambacho mwalimu wa Polisi Tanzania amekujenga zaidi?
Mimi naamini ni kumsikiliza kile mwalimu anachonifundisha mazoezini na kupata namba ya uhakika katika timu yangu ndio kimenipa kupata confidence, kujiamini zaidi.
Kuna muda ulikuwa unapiga zile shibobo zile, unafikiri zile zilikuwa zinasaidia muda ule ambapo mlikuwa bado mjapata matokeo?
Zile zinasaidia kwenye mpira. Kwenye mpira lazima ziwepo mboga mboga kidogo, lazima kidogo ufurahishi kidogo, yeah. Huku unatafuta pointi tatu. Kwa hiyo huwezi kucheza dakika 90 bila kufanya chochote washabiki wakafurahi, si unajua?
Penalti ambayo imetokea, wewe ulikuwa upo karibu pale. Kulikuwa kuna malalamiko mengi sana kwa wachezaji wenzako. Ile ilikuwa ni penalti au labda mwamuzi alikuwa ameteleza?
Mimi kwa upande wangu mwamuzi ndo anajua chochote atachoamua yeye uwanjani tunabidi tukifate. Kwa hiyo mwamuzi kashaamua ni penalti, basi tumekubali.
Mlikuwa mko juu pale na kulikuwa kuna baridi pale juu. Unaambia nini sasa mashabiki wa Polisi Tanzania kuelekea mchezo?
Mimi naambia washabiki wa Polisi Tanzania waendelee kusupport timu yao, kwani timu yao ni nzuri na imani tutafanya vizuri katika michezo inayokuja.
Shukrani.